العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu yangu msikilizaji, karibu tena katika somo letu hili adhimu, somo la mirathi. Na sasa tumo tunazungumzia kipengele hiki muhimu cha alhajb. Wama adraka malhajb. Kwa kweli alhajbu ni somo muhimu sana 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 kupindukia, kwani pasi na kuuelewa mlango huu, basi tafadhali usithubutu kugawa au kurithisha mirathi. Hajbu tumesema kwa Kiswahili ni kuzuia au kumzuia mrithi asirithi moja kwa moja, yani HAJBU-HIRMAN, au kumzuia asipate fungu kubwa na badala yake apate dogo kutokana na kuwepo mrithi mwingine. Na hilo tumeliita, jambo hilo tumeliita hajbu nuqsan. Yaani hapa tunaongelea kigezo cha kutoana au kupunguziana fungu, exclusion criteria. Darasa iliyopita tulitaja kwamba watu sita kamwe na katu hawezi kukoseshwa mirathi kabisa kabisa. Tukasema al-abawani, baba na mama, na tukasema azzaujani, mume na mke. Kisha tukataja alfarani, yani mtoto wa kiume wa maiti na binti wa marehemu. Leo mkazo wetu wa somo ni kuwataja wale wote ambao kwamba wanatolewa nje moja kwa moja, wanazuiliwa moja kwa moja kurithi iwapo kwamba kuna warithi wengine wa karibu au wenye nguvu zaidi na haki zaidi. Sasa niwepe hao alhajib walmahjub, mzuiaji na mzuiwaji. Tunazungumzia HAJBU-HIRMAN, orodha ya HAJBU-HIRMAN. Tukija kwenye upande wa watoto, mtoto wa kiume wa marehemu anamzuia mtoto au mjukuu wa kiume wa marehemu. Wa pili ni wasichana wawili wa marehemu, wao wanamzuia mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume wa marehemu, isipokuwa akiwepo muasib, yani ibnul ibn, mjukuu wa kiume wa mtoto wa kiume wa marehemu. Hapa wajukuu wawili wataungana hapa kwa taasib. Watatu ni mjukuu wa kiume wa mtoto wa kiume wa marehemu ambaye ni wa karibu zaidi, humzuia yule wa mbali zaidi. Wanne ni binti mmoja wa marehemu anapokuwa pekee, au mjukuu mmoja wa kike wa mtoto wa kiume wa marehemu. Hawa huwazuia ndugu wa upande wa mama, wawe ni wanaume ama wanawake. Tukitoka hapo tunakuja upande wa baba, al-ubuwa. Yeye huwazuia ndugu wa marehemu kurithi wa upande wowote, wanawake ama wanaume, na pia humzuia babu. Na hapa tunampenyeza mama, ambapo mama yeye humtoa nje bibi wa upande wowote ule wa marehemu. Kisha ni babu ambaye kwamba yeye ni kama baba, huwazuia ndugu wa upande wowote katika rai arrajih tuliyoiteua na kuichagua, na vile vile babu wa karibu humzuia babu wa mbali. Kisha ni bibi ambaye kwamba yule wa karibu zaidi upande wa mama humzuia bibi aliyokuwa mbali upande wa baba, na sio kinyume chake. Na kusudia kusema wa karibu wa upande wa baba hawezi kumzuia wa mbali zaidi upande wa mama, kama tulivyoona huko nyuma kwa uchambuzi na ufafanuzi. Tukitoka hapo tunaelekea upande wa kina ndugu, ambapo kwamba ndugu wa kiume khalisa wa marehemu au ndugu wa kike wa marehemu akiwa asaba bilghairi au ma'al ghairi, wao huwazuia ndugu upande wa baba, na pia huwazuia watoto wa ndugu khalisa au wa baba mmoja, na huzuia upande wote wa maami. Kisha mzuiaji mwingine anayefuatia ni ndugu mwanamme wa baba mmoja au Ndugu wa kike wa baba mmoja akiwa ni asaba bilghairi au ma'al ghairi, hawa wao huwazuia watoto wa ndugu mutlaqan, wawe khalisa au upande wa baba mmoja, na pia wao wanauzuia upande wote wa maami. Tukitoka hapo tunaenda kwenye mtoto wa kiume wa ndugu khalisa na marehemu. Yeye huwazuia watoto wa ndugu wa kiume wa baba mmoja na upande wa maami. Kisha nafuatia mtoto wa ndugu mwanamme wa upande wa baba. Tukitaja mtoto hapa ni mtoto mwanamme tumekusudia. Yeye huyu huzuia upande wote wa maami. Na mwisho tunaingia upande wa maami, wao wanawazuia au uzuiaji wao ni kama ifuatavyo. Ami khalisa wa marehemu anamzuia ami wa upande wa baba, na pia huzuia watoto wa maami wote mutlaqan. Na baadaye tunakuja ami wa upande wa baba mmoja, yeye huwazuia watoto wa maami wa aina yoyote mutlaqan. Na mwisho kabisa ni kwamba mtoto wa ami khalisa yeye huwazuia watoto wote wa ami wa upande wa baba mmoja. Nimejaribu kufupisha sana, na kwa darasa hii itakuwa tumemaliza upande wa HAJBU-HIRMAN. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.